الصلاة وأتم التسليم على الهاشمي سيدنا محمد المكي المدني وعلى آله وأصحابه وأتباعه ذوي المقامات العلي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa amri niliyopewa, fala manduhata li fi mukhalafatihi, sina uwezo mimi wa kuipinga hii amri, inabidi niende humo humo nilipoamrishwa nizungumze. Hadithi aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu zawarati alqubur, Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake ambao kwamba wanaopenda kutembelea makaburi. Hadithi hii ilisemwa pamoja na hadithi ya Mtume, la tazuru alqubura, huku kwa wanawake, huku ikawa kwa wanaume, msiyazuru makaburi, wanaume msizuru na wanawake msizuru. Hizi hadithi zilikuwa mwanzo wa Uislamu, na mwanzo wa Uislamu imani za maswahaba na wale waliokuwa wamesilimu zilikuwa dhaifu, zilikuwa nyonge. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza kwamba msiende makaburini, waume na wake, msije mkenda huko mkazungumza maneno ambayo kwamba ya kijahilia yaliyokuwa katika zama za kijahilia, yako katika Uislamu. Msiende tena huko mkalalamika kwenye makaburi, baba umekufa, hakuna mwingine, mkaanza kulia, mkaanza kuomboleza, mkayatamka maneno ambayo kwamba maovu. Kwa hiyo hadithi hizi zilifutwa na hadithi nyingine zikawa mansukhu. Ukitaka zaidi angalia kitabu kinachoitwa Kashfu Suturi amma akala fi ahkami alqubur, ukitaka kufafanuzi zaidi. Ilipokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi faman arada an yazura falyazur fa inna fi ziyaratiha tadhkiratun. Riwaya nyingine, faman arada an yazura falyazur wala taqulu hujra. Ya pili Imamu Nasai, riwaya ya kwanza Imamu Muslim. Mtume aliwaambia hivi, nilikuwa nimekatazeni kuzuru makaburi. Mwanzo wa hadithi kuna mambo matatu, lakini nimechukua kipengele yalikatazwa. Nazungumzia hili langu nililoambiwa. Nilikuwa nimekatazeni kuyatembelea na kuyazuru makaburi. Sasa hivi anayetaka kwenda kuyazuru makaburi basi aende, kwa sababu katika kuyatembelea makaburi fa inna fi ziyaratiha tadhkira, unakumbusha. Ruhusa ikaja, ruhusa ikaja ya kwenda kuyatembelea makaburi. Tuache mambo ya khilaf. Ikhtalafa ulama al-usuli fi al-amri al-warid ba'da al-ma'dhur ma baina al-ijabati au ma baina an-nadbi au al-ibahati wal-wujub. Hii khilafu tuache. Wana usuli au watu wa usuli al-fiqh wametofautiana. Amri ikiwa imekuja baada ya nahi, hukumu yake hii amri inakuwa ni lazima au hukumu yake hii amri inakuwa halali au sunna? Tuseme huko kwamba wajibu, tukisema kwamba amri inakuwa ya wajibu lazima kuzuru. Tukisema amri inakuwa ya halali, anataka ataenda makaburini kuzuru, asiyetaka basi. Tukisema amri ya sunna, haya ukienda utapata thawabu, ukienda basi. Huko tuache. Lakini lengo nini la kuzuru? Fi ziyaratiha tadhkira, kumbusho kwamba ukienda makaburini unazuru, unapozuru unakumbuka kwamba na mimi ipo siku kama nitakufa na malaria, kama na UTI, kama na maradhi mengine, waliyadhu billah, maradhi sasa hivi yanaongezeka tu. Mungu atulinde, Mungu atuhifadhi. Siku ya siku na mimi nitakuja, nitachukuliwa, nitaoshwa, nitatiwa katika sanda, nitaswaliwa, nitabebwa katika shingo za watu, nitapelekwa makaburini, nitawekewa ubao, nitawekewa majani, nitawekewa michanga. Tadhkira hii inapelekea mtu kuwa moyo wake laini, akakumbuka akhera. Akikumbuka akhera atarudi kwa Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika kuzuru kuna kumbusho. Chukua hadithi nyingine ipo katika Sahihi Muslim. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qultu kaifa aqulu lahum ya Rasul Allah. Mama Aisha mke wa Mtume anamwambia hivi Mtume Muhammad mumewe kwamba vipi mimi, kaifa aqulu lahum, vipi nitasema kuambia wao.
Mama Aisha ni mwanamke, nikienda kuzuru niseme nini? Ingekuwa haifai, Mtume angemwambia usiende. Katika mambo tunayofundishwa katika tauhidi mwanzoni mwanzoni kabisa, kuna kitu wajibu kwa mitume na kuna kitu jaiz kwa mitume. Ukisema jaiz ni vitu ambavyo kwamba inafaa mitume, tunashare nao, wanakula tunakula, wanaumwa maradhi ya kawaida kawaida ya mepesi mepesi tunaumwa, wanaingia masokoni wanaoa, hii ni jaiz kwao. Na kuna mambo ambayo kwamba wajibu kwa mitume, atablighu ma umiru bih, kufikisha yale walioamrishwa. Sasa kama mtume ingekuwa haifai kuzuru wanawake makaburini, kwanza angemwambia mkewe la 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 la, la usiende. Lakini alimwambiaje? Kuli, sema hivi, sema hivi, assalamu alaykum ya ahla diyari min almu'minina walmuslimina wa yarhamu Allahu almustaqdimina minna wa minkum walmustakhirin wa inna insha Allahu bikum, riwaya mbili, lahiquna au lalahiquna, zote ni riwaya. Hii ni dua ya kuingia makaburini. Pale wakiandika kwenye makaburi hawaanzii mwanzo hii, kwa sababu wanajua kuna khitabu ya mwanamke. Wanasema tu kwenye mabao wameandika assalamu alaykum dara qaum mu'minin wa rahimahullah. Hawasemi mwanzo kuna hadithi imetoka ya Mama Aisha, kwa sababu watu watajua hadithi hii kumbe kama Mama Aisha, kama Mama Aisha basi mwanamke inafaa wanawake kuzuru makaburi. Lakini hadithi inajulikana iko katika Sahihi Muslim. Hata kama ukifuta katika baadhi ya nuskha wamefuta, kwenye baadhi ya nuskha wametoa hadithi ipo nyingi tu wametoa. Na katika ukiangalia katika baadhi ya milango wanakuandikiaje? Babu ziarati al-quburi lirijal. Ukiangalia nuskha za zamani hakuna lirijal, babu ziarati al-qubur. Mlango huu unazungumza kuzuru makaburi. Kwa hiyo kama ingekuwa haifai Mtume sallallahu alayhi wasallam angemwambia Aisha, usisende na wala usiseme, lakini akamfundisha mpaka dua ya kusema kuenda makaburini, sema hivi. Hii hadithi laana Allah zawarat al-qubur, kuna wale waliochukulia kwamba hii hadithi kwamba ni makruhu, na makruhu kwa sharti kwamba kama atatoka mwanamke nyumbani kwake akaenda makaburini akawa ameenda lovlovu tu, tena sio karaha yenyewe, karaha tutanzih, maana yake karaha ya haramu. Anakwenda makaburini kuna kuzuru, yupo lovlovu, mara nywele imejifunika, mara sijui kavaa dera nguo, mwili unaonekana. Raaitu nisaa muallaqatin min shu'urihinna wa yaghli dimaghuhunna kaghali alquduri faqultu man haulai ya Jibril qala an-nisa'u allati la yughatina shu'urahunna. Kwenye Sahihi Muslim an Ibn Abbas, Mtume anasema niliwaona wanawake nywele zao zimechukuliwa zimefungwa hivi zinaning'inizwa, halafu maubongo yao yanachemka kama mchemko wa sufuria yakiwa maji ya moto yametoka ndani ya sufuria, maubongo yanachemka. Nikauliza watu gani? Nikamwambia hawa wanawake ambao kwamba hawastiri nywele zao, hawafiniki nywele zao, wakitembea, naenda kununua pale inzari, kichwa kiko wazi, naenda kununua pale nini, vocha, funika nywele zako. Nywele zako hazitakiwi kuonekana, haitakiwi, kama ilivyokuja kwenye hadhara ya Mtume Muhammad, na wewe hivyo mchana ukiwa unatembea. Sasa waliosema karaha wakachukulia karaha tutanzihi, kwa maana karaha ya kupitiliza, tena inaweza ikawa mpaka haramu, kwamba mwanamke akienda kwa sampuli yuko lovolovo akaingia, lakini kama umejistiri vizuri kama ilivyokuwa maisha kabla ya kufa Mtume, baada ya kufa Mtume alikuwa anaenda kuzuru kaburi, kumzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Abubakar alikuwa kuliani kwake kazikwa, akawa anapenda muda mwingine wala ajistiri kihivyo, anajistiri kiasi, kwa sababu Mtume mumewe, Abubakar ni babake. Alipokufa Sayyidina Umar ibn Khattab akawa anajifunika mwili mzima, kwa sababu Sayyidina Umar ibn Khattab kazikwa kushoto, akawa anasema naona haya kuna Umar ibn Khattab. Sasa ukienda ujistiri, unapoenda kuzuru makaburi ujistiri, ndio maana yake. Lakini kuzuru makaburi ruhusa. Nenda kwenye hadithi nyingine, Mtume aliingia makaburini akamkuta mwanamke analia. Hadithi kwenye Sahihi Muslim. Akamuuliza, akamwambia ittaqillah wasbir, vumilia, muogope Mungu, alafu vumilia, sio kusema ni mabaya. Riwaya inasema kwamba alifiwa na mwanawe. Yule mwanamke alikuwa mjui kwa Mtume, akamwambia gani, ai gani, kama ni nini? Al-Fadl bin Abbas, riwaya nyingine imekuja akamwambia yule Mtume, mbona maneno mabaya? Akatoka haraka bila kwa Mtume. Alipokuja kwa Mtume, faatat baba nabii falam tajid indahu bawab, akaja kwenye nyumba ya Mtume wala hajakuta walinzi, akaingia moja kwa moja akamwambia lama arifa ya Rasulullah, sijakujua. Akamwambia inna masabra inda sadamatil ula, umekosa pale pale, usingejezaika, lakini mimi nimekuzungumzisha au wewe umeshindwa kuvumilia. Maana yake kwamba subira haulipwi, unalipwa.
Kutokana na vile utakavyovumilia. Kupitia hadithi hii, bingwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, angalia kwenye Fath al-Bari, akasema hivi, kwa mujibu wa hii hadithi, dalalatun liman jawaza linisai ziyarat al-qubur. Hii hadithi ni dalili inafaa kwamba wanawake bila kuyatembelea makaburi na kuyazuru. Tuwafundishe watoto wetu, ukienda kuzuru makaburi usiwe kama unaenda kutembea wapi, sijui mbuga za wanyama, au sio kama unaenda kutembea kwa wapi, mlima Kilimanjaro, una kilo ngapi, futi ngapi. Unapoenda kuzuru makaburi uombe dua, na ndio maana ukifika pale kuna dua ya kuomba. Ukifika pale usogee karibu, sunna, usikae mbali, kaa na yule aliyekufa, kama babako, kama kaka, sogea pale pale. Tena maulama akatuambia soma Yasin kwa ufupi, alafu soma na qul huwallahu 11 mara 11. Haiwezekani umeshindwa, basi soma sura yote, ikiwa alhamdu, ikiwa tabbat yada, man dakhala almaqabira thumma qaraa fatihata alkitabi wa qul huwallahu ahad wa alhaakum takathur thumma qala inni ja'altu ma qara'tu min kalami llahi li ahli alquburi min almu'minina walmu'minati kanu shufaa. Mtu atakayeingia kaburini akasoma hii hapa, ametaja kwa ufupi, lakini maana yake Qur'ani yote tunayosoma, akasoma alhaakum takathur, alhamdulillah, qul huwallahu, akasema hata kama Kiswahili, Mungu anafahamu lugha zote. Kiswahili sio lazima usome Kiarabu au sema madhaba dhalika ila fulani bin fulani. Hata Kiswahili sema Mwenyezi Mungu, hii Qur'ani iliyosoma au hii swala ya Mtume au hii taalimu, thawabu zimfikie huyu maiti niliyemkusudia huyu hapa, thawabu zitamfikia. Tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu katika madrasa. Wassalamu alaikum warahmatullah.